Unachotoa Mungu angalii ulichotoa, anaangalia moyo wako unakutuma nini kumfanyia Mungu. Hicho ndicho Mungu anaangalia. Inawezekana wakati fulani unatoa katika mabaki ya mengi ulivyo navyo, hauhumii. Lakini hawa najua wamesafiri wengine kutoka mbali, eh? Wametoa vingi kufanikisha mambo fulani fulani ya kesho, lakini bado wakatoa tena shauri ya nini? Mungu awabariki sana. Tufike mahali tutoe katika vile vingi tulivyo, tutoe tusikie maumivu. Mungu atubariki sana. Habari ya subira, mimi nisamee nisitumie. Mzee unanikubali? Jamani, unanisikia kwa nyuma? Unanisikia eh? Ukiona usikii niambie nianze kutumia hii. Jamani, kidogo niseme hiyo imetosha. Kwa sababu katika ubiri wangu mambo liko wanakaa haya yamegusagusa. Na muda wenyewe umeisha. Kwa sasa hizi ni saa 6:10. Sasa nitanipa dakika ngapi sikumbuki. Lakini kuna wimbo mwingine niliusahau kuuzungumza, lakini ngoja niuzungumze. Kwa sababu liko jambo ambalo nataka tujiulize hata kabla kuingia kwenye ubiri. Huenda hata muda ukifunga basi tuishie hapa. Anasema neema yako ninayosubiri. Neema yako ninayo. Hivi unajua saburi? Subira. Watu wengi hatuna subira. Hatuna nini jamani? Kungoja ni shughuli. Mtu akikwambia bwana pesa yako nitakupa kesho kutwa, subiri siku mbili tatu. Unaweza kushangaa mtu mwingine anabadilika. Yule ambaye unasali naye humu ndani, unayemfahamu kama Mzee Ilomo, siku hiyo amebadilika. Unasema hivi ndio Mzee Ilomo huyu kweli? Hatuna nini? Sema najua siwezi kukukaribia. Jamani, Mungu hawezi kukukimbia. Nakuomba unitue mzigo nikapumzike. Ni kweli maneno haya? Alafu Bwana unitakase unifungulie nikapumzike. Ni kweli maneno haya? Swali langu moja tu. Bwana asipokufungulia utafanya nini? Unaomba Bwana akufungulie na Bwana afungui. Utafanya nini? Naomba siku ya leo utafakari neno hili. Kwamba Bwana asiponifungulia, yawezekana mwaka huu yako mambo mengi ambayo umemwambia Bwana na Bwana haja. Tazama wewe
Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
tazama.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Asante Baba wa mbinguni, tumekuja siku ya leo kwako kwa sababu tunajua wewe ndiye rafiki yetu. Tunakukabidhi mfalme wa amani, utufundishe kuwa na subira ili kwa wakati utakaoona ukatende, jina lako likatukuzwe. Ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nilitaka tupitie baadhi ya mambo. Nilipenda tungepitia kama wafalme watatu hivi tofauti, alafu tupate mambo ya kujifunza kwa hao wafalme. Lakini swali la muhimu ni hili ambalo ninataka ujiulize asubuhi ya leo. Pale unapokabiliwa na changamoto, unajua siku hizi kuna Kiswahili eh? Changamoto haimaanishi mambo mazuri. Au nimekosea? Eh? Changamoto inaenda kwenye mambo hasi. Swali ni hili: pale unapokabiliwa na changamoto unafanyaje? Wako vijana sasa hivi wanakabiliwa na changamoto. Soma kwenye magazeti, kwenye mitandao, mitaani tunao. Anapokabiliwa na changamoto, mbele haoni ufafanuzi wa mambo, haoni njia ya kutokea. Mwisho anachagua njia ya Yuda Iskariote. Njia ya nani? Unajua Yuda alimsaliti Bwana wake na alidhani kwamba Yesu huyu hawezi kukamatwa na kuchukuliwa, lakini mara aliposikia kwamba Yesu amekamatwa, kitu ambacho Yuda hakutegemea, kwa sababu alimwona Yesu mara nyingi akiwatoroka watu kutoka mfalme, na mara kadhaa alipotaka kufanya jambo fulani aliwatoroka. Akajua hata hivi mimi nitapiga hii pesa na Yesu atafanyaje?
Atatoroka.
Lakini alipogundua kwamba kumbe hiyo haikuwa hivyo, jambo lililomsibu mbele yake, jinsi gani ya kufanya, akachagua nini? Unapokabiliwa na tatizo unafanyaje? Katika maisha yetu yako mengi. Nilisoma kisa kimoja hapa, ndio bahati nzuri nimeona hao ni wapara wanakuja leo. Nilisoma kisa kimoja siku moja, kisa cha mchungaji mmoja anaitwa Kisaka. Nadhani wengi mnamfahamu. Nadhani Malengo eh? Mchungaji Kisaka alihubiri huko, nadhani ndio mwanzilishi wa kuhubiri kwa Wamasai. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Miaka kadhaa akaondoka. Baada ya miaka 7 wakapatikana watu watatu wataka kubatizwa. Wangapi jamani? Ikapangwa ile taarifa kwamba Jumamosi ijayo makanisa yote ya kule Chome wapi na kadhalika. Unajua ndio maana baada ya kusoma kisa nikaelewa kwa nini Wapara wanakaa milimani. Kama nimesoma wiki hii. Unajua walikuwa wanapigana sana na Masai. Eh? Walikuwa na uadui. Kwa hiyo wakaona njia nzuri ni kwenda wapi? Basi baada ya miaka 7 hiyo wakapatikana Wamasai wangapi? Ikapangwa Jumamosi ya kwenda kubatiza. Ilipofika Jumatano, kwenye ile boma ambayo mchungaji Kisaka na timu yake walifikia mule Masai, Masai mmoja akafariki. Mkuu wa boma akatoa tangazo kwamba katika wiki yote hii hamna mtu kufanyaje? Hamna mtu kutoka. Na sikiliza sasa, hawa watu waliokwenda, wainjilisti walienda pale, ilikuwa Jumamosi waende kubatiza, na aliporudi anasema usiku ule hakulala. Maana akitafakari habari ya miaka 7, roho 3 zimepatikana, kulikuwa na sherehe huko, haitakuwepo sherehe. Anasema asubuhi alipoamka, anasema mkuu wa boma akamwita Alhamisi, akamwambia mchungaji, leo usiku sikulala. Usiku mkuu wa boma Masai sema leo usiku sikulala, nimehangaika sana sana, nimepata tabu sana, tabu sana. Nakusihi hao watu watatu ondoka nao ndo kabatiza, lakini hakikisha Jumapili wamefanyaje? Unapopata na tatizo, unapopata changamoto, huwa unafanyaje? Huwa unafanyaje? Ninakumbuka nikirejea kwenye Biblia, yuko mfalme mmoja, labda alijioni, tumwangalie kidogo kwa haraka haraka. Mfalme Hezekia. Mfalme huyu kusoma katika Biblia, Ni mfalme aliyetawala katika ile karne ya 8 na 9 kabla Kristo, au niseme katika mwaka ule 755 15 mpaka 686. Alitawala kipindi ambacho kwa kweli Waashuru, niliwahi kuhubiri wakati fulani hapa habari ya Waashuru. Waashuru hawa walikuwa ni majemadari, walikuwa na zana za kivita kama sasa tunapozungumza, unaweza kama Marekani labda na Urusi, watu ambao wamejiandaa vizuri. Ni kipindi hicho ndicho Hezekia naye alikuwa na tawala. Na Waashuru hawa walikuwa na tawala ya maeneo ya Palestina na Syria, yote yalikuwa chini yao. Nataka kupata kisa kizuri, soma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili kuanzia 18 na kuendelea utapata. Lakini kipo kitu ambacho nilikifurahia sana kuhusu mfalme Hezekia. Soma lile fungu la kwanza mpaka la 8, utaona jinsi ambavyo Hezekia alikuwa. Anasema Hezekia akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Yaliyo mema machoni? Swali langu msingi, je, unafanya yaliyo mema machoni pa Bwana? Tafakari katika maisha yako. Biblia inakiri kwamba mfalme Hezekia alifanya yaliyo mema machoni pa nani? Biblia inakiri kwamba huyu alimtumaini sana Bwana. Hezekia alimtumaini sana Bwana. Na katika ile fungu la 5, jamani sitasoma kwa sababu naona muda sio rafiki. Anasema alizishika amri za Bwana. Na Biblia inakiri, inasema kwamba hapakuwa na mfano wake wa wafalme wote katika Yuda. Yaani wafalme wote katika Yuda hakuna mtu aliyeenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu kama mfalme nani? Hezekia. Lakini liko jambo, najua haijalishi uko karibu na Mungu namna gani, haijalishi unaenenda namna gani, swali la msingi ni hili: unapopata changamoto unafanyaje? Unapopata changamoto unafanyaje? Ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 18 na katika lile fungu la 13 anasema, ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda. Akapanda ili kupigana na miji yote ya nini? Ya Yuda. Basi Hezekia mfalme, fungu la 14, basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende katika kwa mfalme Ashuru. Oh, hata kusoma naogopa. Hezekia anatishwa. Anafanyaje jamani? Majibu yake anakwenda kwa mfalme yule anayemtisha, huyu mtu ambaye Biblia inakiri kwamba hakuna mtu katika utawala wa Yuda ambaye alienenda sawa na Bwana. Anakwenda kwa huyu mfalme asiyemfahamu Mungu, anakwenda kumwomba msamaha. Shauri ya utisho, anamwambia nimefanyaje? Jamani, fungueni Biblia, mtaendelea kusoma hapo. Anasema nimekosa. Ni mara ngapi tunapokaa huko mitaani, anakuja mtu anakaa jirani yako, umesikia kwamba huyu mtu ana nguvu za giza. Na siku moja nakwambia wewe, nitaishughulikia nyumba yako. Wako watu ndani wanafanya kama mfalme Hezekia alivyofanya. Kesho yake anamwambia bwana mzee, unajua samahani, anachukua kiroba cha mahindi na kadhalika, anampelekea. Anamwambia samahani, nilikosa, tulikosea watu, tusamehe na kadhalika na kadhalika. Haijalishi unamfuata Mungu namna gani, ziko nyakati ambazo matatizo yanatokea, unaweza ukafanya mambo ya ajabu. Unapokabiliana na changamoto unafanyaje? Mfalme Hezekia anakabiliana na changamoto pamoja na uhusiano wake na Mungu mzuri, anakwenda kuomba msamaha hata anakosa. Anapona majeshi ya adui anakuja anaomba msamaha. Lakini si hivyo tu, akatoa mali alizokuwa nazo, akatoa hata mali za Bwana katika nyumba ya Bwana, akampatia mfalme Senakeribu wa Ashuru. Unapokabiliwa na changamoto unafanyaje? Je, wewe ni mfalme Hezekia katika sura hii, kwamba unaogopa alafu unataka kufanya uhusiano na yule ambaye anakutisha ili aache utisho wake?
Napenda sana Mfalme Hezekia kwa sababu ana sura nyingi za namna ambavyo anafanya wakati akikabiliana na changamoto. Mara ya pili, kienda katika hiyo sura 14 kwanza 30 na kuendelea, Mfalme Senakeribu huyu akaja kwa njia nyingine. Njia ya kwanza ilikuwa ni majeshi, akapata mali. Na in fact ukisoma hapo inaonekana alipata ushuru, yani huyu akawa analipia mfalme wa Ashuru, anampa mapato. Mara ya pili akatumia sasa hii ni mbinu ya kisasa ambayo hata sasa tunatumia, propaganda. Najua hata wakati ule tunapigana Uganda, rais alisema hiyo, alitumia propaganda Nyerere. Anasema uwezo tu na nguvu tu. Senakeribu akatuma wajumbe wake, akamwambia nendeni mkaambia watu, tena anatangaza kwa watu, huyo Mungu ambaye mfalme wenu anawaambia mnamtumaini, nitawapiga wote, hamtashinda. Akaenda kwa nabii Isaya kumshirikisha. Ni mara ngapi unapopata changamoto, changamoto nzito, changamoto nzito katika maisha yako, unamshirikisha rafiki yako wa kiroho, unamshirikisha jirani yako ambaye mna imani sawa, kuweza kutatua changamoto ambayo iko mbele yako. Mara ngapi unafanya hivi? Kitabu kile cha Wafalme sura ya 19, kianza fungu la kwanza na kadhalika, utaona jinsi alivyokuwa anatishwa. Lakini ukija katika lile fungu la 6, baada ya kumwambia yumkini Bwana Mungu wako anayesikia maneno yote ya huyu, labda niache hapo. Fungu la 9, naomba mmoja nisome jamani, nyinyi niombe, maana macho yangu sio mazuri sana siku hizi. Hebu mmoja alipomshirikisha nabii, ukisoma mafungu ya mwanzo utaona jinsi ambavyo aenda kumwambia nabii Isaya. Nabii Isaya anamwambia kwamba Mungu atafanyaje? Mungu atafanyaje? Mungu atafanya. Mara nyingi kama washiriki tunasahau. Unapokabiliana na matatizo, unasahau kumfuata rafiki yako wa kiroho, ukashirikiana naye changamoto hiyo, ukamwambia Bwana, nina changamoto hii, wanangu wanaumwa, mwanangu ana hiki, hiki kiko vile na vile, ninaomba unisaidie. Alipoenda kwa Isaya, Isaya akazungumza na Mungu, Mungu akampa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako unapokabiliana na changamoto unafanyaje? Katika maisha yako unapokabiliana na changamoto unafanyaje? Soma tena Hezekia, utakuta nyakati zile akaugua tena. Alipougua akamwambia hakika ugonjwa huu ni wa kufi. Anasema Hezekia akamgeukia nani jamani? Akamlilia Mungu. Unajua changamoto, yawezekana una changamoto ya maradhi. Mama mmoja, nakumbuka kisa kimoja nilisoma, mama huyu aliugua akawa na operation kubwa, na operation inasema uwezekano wa kupona ni mdogo, unaambiwa kama kupona ni 10% au 20%. Mama huyu wakaenda kumwambia madaktari wamemzunguka, wakamwambia mama, tutakufanyia operation kwa ugonjwa wako, lazima tukufanyie operation. Kinyume chake labda tukuache tu utakapokufa mwenyewe. Mama huyu akawa anasikiliza hiyo operation ikoje. Wakamwambia unajua hii operation kwa kweli ni mbaya, ni ngumu, watu wengi huwa wanapoteza maisha. Hatujui wewe itakuwaje. Mama anapata taarifa mbaya. Taarifa. Mama aliposikia akawashangaza madaktari. Wakati madaktari wakisikitika, wakijua huenda mama atasema tusifanye operation, mama yule anawaambia, unajua utakaponifanyia operation nitakapofumbua macho yangu, Bwana Yesu asifiwe. Nitakapofumbua macho yangu ama nitamwona Yesu na malaika pembeni yangu. Nitaona madaktari pembeni ya kitanda changu.
Unapopata changamoto, ni namna gani unamtumaini nani? Mara nyingi hatumfuati Bwana. Ndio maana katika kitabu kile cha Zaburi 40 fungu la 4 anasema, heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini, wala hakuwakimbilia hao wanaosema uongo. Ndugu zangu, yako machangamoto ambayo tunapitia, na nyakati fulani tunamsahau Bwana. Na nyakati fulani tunamsahau Bwana. Huyo ambaye ni tumaini letu, ukimfanya awe tumaini lako, anaweza akakupitisha. Kisa cha mfalme wa kwanza wa Waisraeli. Yako mambo ambayo pia tunaweza tukajifunza wakati tunapokabiliana na changamoto. Hiyo ndugu zangu, tunapozungumza habari ya changamoto, unajua kuna watu wengine humu hawaelewi changamoto. Wako watu humu ndani wengine hawaelewi changamoto. Sasa wewe kama unaelewa changamoto, ndipo unaweza kuelewa jambo hili. Hezekia, mfalme Sauli, wakati fulani alimtegemea Mungu. Na kila mara ambapo akipata matatizo, majeshi ya askari wakimshambulia, wakati wa Samuel yupo, anamkimbilia Samuel. Samuel anampa maelekezo, anamwambia jinsi gani ya kufanya, na ushindi unapatikana. Na ushindi unapatikana. Lakini ziko nyakati ambazo hata huyo rafiki unayemwambia hayupo. Ziko nyakati ambazo huyo nabii Isaya hakuwepo, huyo nabii Samueli hakuwepo. Sijui kwako wewe nabii Isaya ni nani? Sijui kwako wewe nabii Samueli ni nani? Huyo asipokuwepo unafanyaje? Katika kitabu kile cha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza, hebu tusomee katika kwanza fungu la 28 kile. Samueli wa kwanza 28 fungu la kwanza. Hebu tusomee pale, nitakwambia mahali pa kuishia.
Samueli wa kwanza sura ya 28. Ikawa siku hizo hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akishi, vema, sasa utajua atakavyotenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia.
Basi Samueli alikuwa amefariki. Tuendelee.
Nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipoona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo
Sauli aka.
akaogopa
Ndugu yangu, unapokabiliwa na changamoto unafanyaje? Sauli anapoona majeshi anaogopa. Endelea.
akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Ubarikiwe sana. Bwana anaponyamaza utafanyaje? Bwana anaponyamaza utafanyaje? Sauli anamuuliza Bwana, tulimlilia nyumbani, Bwana alinyamaza. Kanisa lilimlilia Bwana alinyamaza. Bwana anaponyamaza, ninakumbuka kuna mshiriki mwingine humu ndani, Bwana alinyamaza. Kanisa lilimlilia Bwana, Bwana alinyamaza. Bwana anaponyamaza utafanya nini? Bwana anaponyamaza utafanya nini? Bwana anaponyamaza. Hey, yawezekana katika mwaka huu una mambo mengi ambayo umemlilia Bwana. Yawezekana una mambo mengi ambayo umemwambia Bwana, lakini bado Bwana amenyamaza. Utafanyaje? Bwana amenyamaza.
Najua Zaburi za Daudi alipitia uzoefu huu, ndio maana akasema heri, heri anayemtumaini nani? Anayetumaini Bwana. Heri anayetumaini Bwana. Bwana anaponyamaza utafanyaje? Bwana anaponyamaza utafanyaje? Katika Zaburi ile ya 37, katika Zaburi ile ya 37, nalipenda sana fungu hili na Zaburi ya 37 fungu la 7, 37 fungu la 7 anasema ukae kimya mbele za Bwana, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi, nawe umngojee. Wakati Bwana anaponyamaza, kaa kimya mbele za Bwana, umngojee Bwana kwa saburi. Kwa sababu Bwana Mungu anataka kukupitisha na kukufundisha jambo fulani katika maisha yako. Katika kitabu kile cha Warumi, katika kitabu cha Warumi 15 fungu la 5, katika kitabu kile cha Warumi 15 fungu la 5, yako maneno ambayo iko tabia fulani ambayo Mungu anataka kujidhihirisha katika maisha yetu pale anaponyamaza. Katika Warumi 15 fungu la 5, anasema na Mungu mwenye saburi, Mungu mwenye Mungu mwenye anaponyamaza Mungu anataka kukufundisha tabia ya saburi, tabia ya kusubiri.
Saburi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaponyamaza ni njia ya kutaka kutengeneza ujue tabia ya Mungu, uwe na tabia nani? Anakupitisha katika mapito kuendelea kukutengeneza. Ndugu zangu, Mungu anaponyamaza, Mungu anaponyamaza unafanyaje? Yawezekana katika mwaka huu yako mambo mengi ambayo tumemwambia Mungu, tumemwambia Mungu kwamba Mungu tupitishe, Mungu tufanikishe, Mungu tuwezeshe. Bwana anaponyamaza utafanyaje? Bwana anaponyamaza utafanyaje? Tumeimba wimbo wetu ule, wimbo namba 124. Wimbo namba 124. Wimbo namba 24. Mwambie Yesu sumbuko lako. Unamwambia mwaka mzima sumbuko lako, Bwana amenyamaza, utafanyaje? Huyu ambaye ni rafiki, hakuna rafiki kama yeye, umemwambia naye amenyamaza, utafanyaje? Mtunga Zaburi anasema, hey, nimemfanya Bwana kuwa tumaini. Haijalishi Bwana amenyamaza, haijalishi Bwana amesema, lakini heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini. Mfanye Bwana kuwa tumaini. Haijalishi Bwana katika mazingira yako amekujibu, haijalishi Bwana ulipomshirikisha mtu alikujibu, haijalishi Bwana uliposhirikisha kanisa alijibu, haijalishi Bwana ulipomwambia alinyamaza. Endelea kumfanya Bwana kuwa tumaini lako. Huyu ndiye Bwana, ana njia maelfu za kutufundisha, ana njia maelfu za kututendea. Hata akinyamaza, endelea kumtumaini Bwana. Hata akijibu, endelea kumtumaini Bwana.
Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu